Afrika inaadhimisha siku ya takwimu ya Afrika 2023. Afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeadhimisha kwa kufanya mkutano na wadau wa takwimu za biashara katika chuo cha utalii kampasi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA huko Maruhubi, na nyakati za jioni kufanya bonanza la michezo wa mpira wa miguu kati ya timu ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ na timu ya afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali OCGS katika viwanja vya Mao Zedong kisiwani Unguja. Wapenzi mbalimbali wa mpira wa miguu akiwemo kamisa wa sensa Zanzibar pamoja na mtakwimu mkuu wamehudhuria kuangalia mpambano huo ambao ulikuwa wavuta nikuvute. Hatimaye mwisho wa mchezo, timu ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ikaibuka kidedea kwa kuwafunga ndugu zao kwa taabu jumla ya magoli 3-2 walioipata afisi ya mtakwimu mkuu. KHD ikataka kujua kitu gani kilichosababishia timu ya takwimu kuweza kufungwa na PBZ, lakini na wao PBZ wanafurahia vipi ushindi waliopata na kukabidhiwa kikombe kutokana na mchezo huo. Manahodha timu zote mbili wakawa na haya kuhusiana na mchezo huo.
Kwa majina naitwa Abubakar Hamadi, natokea ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika idara ya standard. Kwa kuangalia mchezo leo, mchezo ulikuwa vizuri, watu wamecheza fair play na ni mchezo ni unahamasisha urafiki kama ilivyokuwa takwimu. Tunadumisha siku ya takwimu ya leo. Kwa hiyo tumeamua kuweka game na game imetufanya tumeenjoy, tushapata marafiki wapya kutokana na game ya leo. Kwa hiyo ndio hivyo kama kawaida ilivyo mchezo wa mpira.
Kwa majina naitwa Fadhil Rajab Mrisho kutokea Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Tupo hapa katika, tumemaliza alhamdulillah, tumemaliza game yetu na takwimu katika kusherehekea siku ya takwimu Afrika. Alhamdulillah, kwa sisi PBZ tumeibuka washindi kwa magoli 3-2. Tunashukuru, mchezo wetu ulikuwa mzuri, mchezo wa kirafiki katika kuleta mashirikiano baina ya pande mbili au taasisi mbili na taasisi nyingine. Kwa hiyo tunashukuru, na siku nyingine takwimu wakituhitaji tupo tayari katika mashirikiano yoyote yakiwa ya kimichezo, ya kitakwimu na kila kitu. Kiufupi leo sisi ndo mabingwa. Kwa hiyo tusubiri nini? Tunashauri taasisi nyingine kuleta mashirikiano katika michezo, kwa sababu michezo ndo kila kitu, huleta urafiki, huleta udugu, huleta mafahamiano. Vile vile katika tukizungumzia katika nyanja ya takwimu, kwa hiyo tunaona ni jambo muhimu sana ya takwimu, ndo ni suni tu tumetoka katika masuala ya sensa. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunasherehekea siku ya leo.
Mchezo huo umeleta faraja kubwa kwa wapenzi waliohudhuria katika viwanja vya Mao Zedong kuona vipaji kutoka timu ya OCGS ambao wengi walikuwa ni watu wazima na wenye vitambi. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika kiwanja cha Mao Zedong kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.